Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, leo ni siku ya mfanano wa kuzaliwa wa mrembo the only queen Black Angel, akiwa na majina mengi ndani ya Konde Gang. Of course namzungumzia Angella ambaye anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa ikiwa ni mnamo tarehe 3, nazungumzia tarehe 3 ya mwezi wa 10 kwa mwaka 2021. Of course hatujui ya kwamba ametimiza miaka mingapi kwa sababu bado Angella hajatuweka wazi umri wake halisi. Ukipiga naye exclusive interview utapata umri mingi mingi. Hajawahi kuweka wazi kabisa kwamba yeye ana umri wa miaka mingapi na ametimiza pia miaka mingapi, lakini cha kufahamu tu ni kwamba leo ikiwa ni mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, The Black Angel kama anavyojiita ama The Black Queen kama ambavyo amekuwa akitumia, amezaliwa, amefanikiwa kuweza kuiona dunia hii ya leo. Kwa kutumia mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram, Angella amedutaarifu ya kwamba ni birthday yake, na wakati anatupa hiyo taarifa ameisindikiza na picha ambayo unaweza ukawa unaiona, amevalia kitambaa fulani hivi cha satin. Warembo nadhani mnafahamu vizuri hii, lakini pia akiwa ndani ya black fulani hivi, black body, black beauty fulani hivi, kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnaona amepata nafasi ya kuweza kupiga picha maalum kwa ajili ya birthday, na tumepata pia nafasi ya kuweza kuiona kama ambavyo pia yeye mwenyewe ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Itoshe kutambua leo ni siku ambayo Angella ameongeza mwaka mwingine, bila kufahamu ni mwaka gani, ni miaka mingapi, lakini itoshe kutambua kwamba Angella ametimiza mwaka mwingine. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi hii ya Instagram, ameshana sisi picha iliyosindikizwa na caption ambayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Aliandika, "Today I just want to thank God for adding another year to my life. Today I just want to thank God for adding another year to my life. Hakika ni siku yangu ya baraka zaidi. Leo hii ninahitaji nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniongezea mwaka mwingine kwenye maisha yangu." Na mara baada ya Angella kuweza kuongea hivyo, imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo mimi pia imenibidi niweze kufahamisha mwana HAS-BILLION ya kwamba Angella anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa na tarehe ambayo aliwahi kuiona dunia kwa mara ya kwanza. Itoshe pia kusema kwa mwana HAS-BILLION ambaye anaweza kawa hafahamu kabisa ya kwamba Angella alikuwa amezaliwa muda na siku ya tarehe kama ya leo, ya kwamba leo ni siku ambayo Angella anasherehekea siku ya kuzaliwa. Ninaye mwana HAS-BILLION kutokea nchini Kenya ambaye amekuwa ni shabiki mzuri kabisa, ambaye pia na yeye amezaliwa siku na tarehe kama ya leo, tarehe 3 mwezi wa 10 2021. Happy birthday to you. Ninaye pia mwana HAS-BILLION kutokea nchini Marekani, naye pia anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. Happy birthday to you. Yupo mwana HAS-BILLION kutokea Mbeya anasherehekea siku kama ya leo. Happy birthday to you. Na yupo mwana HAS-BILLION mwingine ambaye sijataja nchi yake ambaye anasherehekea pia birthday time moja na hii ya Angella, wanasema birthday dated ama birthday related na Angella. Waliozaliwa wote tarehe 3 ya mwezi wa 10 2020 na kadhaa ama 1900 na kadhaa. Happy birthday kwenu nyie wote ambao wamefanikiwa kuweza kusherehekea siku ya leo. Unasherehekea na mrembo ambaye ana video yenye watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, nadhani pia mtakuwa mnafahamu Angella ni miongoni mwa warembo ambao wamefanikiwa kuwa na video iliyofanikiwa kuwa na watazamaji walio wengi sana kwenye mtandao wa YouTube mpaka kufikia idadi ya watazamaji 2,100,000. Naizungumzia Sina Bahati official music video ambayo iliachiliwa na Angella miezi miwili iliyopita, na kufanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 2,100,000. Lakini pia mwana HAS_BILLION unasherehekea birthday na mmiliki wa account ya YouTube, naizungumzia Angella yenyewe, yenye subscribers zaidi ya 100,000. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unasherehekea na mwanamuziki ambaye ameingia kwenye ulimwengu wa muziki hivi recent, lakini amefanikiwa kuweza kupata wafuasi walio wengi sana. Nadhani wewe ni miongoni mwa wale ambao pia wanasherehekea wimbo wa Angella uliofanikiwa kutimiza views wapatao 4,200,000 ukiwa umetimiza miezi 4. Kwa hiyo hongera nyingi sana mwana HAS_BILLION popote pale ulipo unayesherehekea siku mfanano wa kuzaliwa pamoja na Angella. Angella aliweza kuingizwa ndani ya Konde Gang miaka hii, naweza ningesema ni almost mwaka huu, kwa sababu hii ni 2021, na ukijoin kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, ambapo ndo tunaamini pia ilikuwa introduced, ilikuwa ni mnamo tarehe 25 Oktoba 2020. 25 Oktoba. Hii sasa hivi ni tarehe 3 Oktoba. Kwa hiyo almost anatandika mwaka mmoja pia na yeye akiwa ndani ya Konde Gang. Na ukiangalia pia kutembelea of course mitandao yake yote ya kijamii, utagundua kwamba ni miongoni mwa warembo wapambanaji ambao amefanikiwa kupambana kwa kasi ya juu sana. Akiwa ana mwaka mmoja, anaelekea mwaka mmoja, ana watazamaji zaidi ya milioni 13, jambo ambalo sio la masihara kabisa. Kuna wasanii wakubwa, kuna watu maarufu ambao bado hawajagain umaarufu ambao Angella ameugain kwa muda mfupi. So it is a birthday time. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha ninakuweka forward karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea kuhusiana na Angella. Leo akiwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, happy birthday to her. Lakini pia ni kuinform ya kwamba ni sehemu pekee ya warembo ambao wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani ambavyo upambanaji kwake haumnyimi nafasi ya kuendelea kutafuta. It is a life, life cycle goes on. Mambo kama hayo yanaendelea and that is life. Ikiwa ni siku ya Ijumapili, Ijumapili ya asubuhi kabisa, Angella alishare na sisi picha ambayo unaitazama ambayo imemfanya sisi tuweze kumtakia pia happy birthday. Lakini pia aliweza kuungana na watu zaidi ya 20,000 kwenye akaunti yake ya Instagram ambao waliweza kupata ya time ya kuweza kwenda pale na kulike kile ambacho Angella alikuwa ameshare na sisi, wakasema hongera sana Angella, it is the good day. Najua it is a good day, na wewe pia ni sehemu ya urembo ambao wanasherehekea a good day. So hongera sana Angella kwa kuweza kutimiza mwaka mwingine. Nilikwambia mwanzoni kabisa mrembo Angella hakuwahi kutuweka wazi miaka yake kamili, yani ile ambayo ni specific kabisa, cheti cha kuzaliwa hajatuweka wazi, lakini nioni kwamba ameongeza mwaka mwingine kama alivyosema, lakini wanasema time tells. Wakati sahihi zaidi ukifika kwenye maisha yake basi tutatambua, and wakati sahihi pia ukifika wa yeye kusema yes, one HAS_BILLION, hii ndo miaka yangu halisi, sifichi chochote, basi tutajua. Mimi nitaendelea pia kuwajuza kwa sababu ndo kazi ambayo nimechagua kuifanya kwa ajili yako. Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Usisite pia kututembelea Instagram ambapo tunatumia jina la HB_HASBillion, HB_HASBillion. Ukisearch kwa kutumia jina la HAS_BILLION pia unakuwa unatupata pale HAS then BILLION HAS_BILLION like that.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,